Neno la siku ya leo linasema futa mawazo manyonge. Nasema na wewe ambaye kwa namna moja umeanza kuingiliwa na plani mbaya kichwani. Shetani anajaribu kukusifia na kukufanya uone ni halali hayo mawazo mabaya unayawaza. Na yaita mawazo manyonge, mawazo ya kujidharau, mawazo ya kisasi. Unayaweka moyoni. Mungu ananipa maelekezo, uyafute, hayatakusaidia. Kuna mtu anawaza kususa. Hayo sio mawazo ya Mungu. Unasusa, unamsusia mteja, unasusia fursa. No, haya ni mawazo ya adui. Futa mawazo manyonge. Waza mawazo yatakayoinua nafsi yako. Unaweza kuacha kazi kwa sababu eti boss amesema wewe ni mpumbavu. Achana, hilo sio wazo zuri, ni wazo la kinyonge. Hakuna tusi kubwa duniani, inategemea tu ni wewe umepokeaje. Mimi huwa nasema, unaambiwa wewe ni mbwa. Je, baada ya kuambiwa wewe ni mbwa umeota mkia au mdomo umerefuka kuwa kama mdomo wa mbwa? Hapana. Kwa hiyo ni mawazo yako manyonge ndio yanakufanya ujione kweli wewe ni mbwa. Kwamba ukifeli mtihani, oh, nikifeli mwaka huu ndio naacha kabisa shule au naacha kabisa chuo au najiua. Hayo ni mawazo manyonge. Sema hata nikifeli temu hii, maandalizi yangu yamekuwa mabaya, mtihani umeniendea vibaya, ninajua lipo tumaini, nitafanya mtihani tena na mwakani nitarisiti na nitafaulu tu. Lazima nipate cheti, lazima nipate certificate, nipate degree yangu, nitatoboa tu. Hayo ndio mawazo ya ujasiri. Yupo kijana anasema mwaka huu nisipopata ajira lazima niende kwa mganga wa kienyeji. Sikia sauti hii. Mungu anasema futa hilo, ni wazo la kinyonge. Mungu anashughulika na kesho yako. Kuna binti anasema nisipoolewa mwaka huu nazaa na mtu yoyote yule, hata mume wa mtu nazaa naye tu, hata nikiwa mchepuko wa mtu sawa tu. Umeanza kuwaza mawazo manyonge. Sikia neno la Bwana, futa mawazo hayo manyonge. Mungu ameandaa mume kwa ajili yako peke yako, utaolewa ukiwa mwaminifu. Kuna dada anawaza, mimba hii baba ametelekeza, nataka kuitoa. Sikiliza, usijitetee eti kwamba hauna mtu wa kuilea, baba ameikana. No, Mungu anajua hatima ya mtoto wako. Kuna watu wanatafuta hizo mimba miaka 10 hawajapata. Pengine umezoea ni mimba yako ya 4, ya 5, ya 3, unaendelea tu kutoa, uko salama. Neno hili linapokuja kukuonya ufute hayo mawazo mabaya, maanake mbele kuna hatari. Usijaribu kufanya hivyo ukaja baadaye kumlilia Mungu. Futa mawazo manyonge. Waza mawazo yenye kibali, kwamba Mungu amenikubali. Kuna mtu mwingine anaenda sehemu anawaza tu kukataliwa, ni mawazo manyonge. Kuna mtu alivyovaa anawaza tu watu wananiona sijapendeza, hayo ni mawazo manyonge. Waza mawazo mazuri kwamba mimi nina kibali, ninapendwa. Sikiliza, Mungu anapokaa ndani yako, mawazo yako yanatakiwa yawe mema. Fikra zako zinaumba aina ya maisha ulionayo. Ndio maana kuna watu unaona hana kitu, lakini ni mtu mwenye furaha wakati wote, ni mtu mwenye ujasiri. Kwa sababu gani? Wamefuta mawazo manyonge. Wewe sio mdudu mbele za Mungu, bali wewe ni mwana wa Mungu uliyenunuliwa kwa damu ya thamani. Zaburi 19 mstari wa 14 unasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kuna mtu unawaza, mimi sipendwi, mimi sivutii, sina sauti nzuri, sina kipaji, sina kibali, sina nguvu, sina connection. Hayo ni mawazo manyonge. Hakikisha mawazo yako na maneno ya kinywa chako yanapata kibali mbele za Mungu. Mawazo manyonge hayawezi kupata kibali mbele za Mungu. Mawazo ya mtindo huo yanaalika nguvu za giza kwenye maisha yako. Badili mawazo yako, futa mawazo manyonge, weka mawazo yenye nguvu, mawazo ya kuinuliwa, mawazo ya ujasiri.